Karibu Tuzo Online.
Yes, tunasema alhamdulillah kwa hii pointi moja ambayo tumeipata leo. Haikuwa rahisi. Simba walijiandaa vizuri, walikuwa na competition nzuri kwenye pitch na Young Africans tuka respond kwa maana ya timu kubwa inataka kurespond ikiwa inaanza mchezo vibaya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa alama moja na naamini na tujengea confidence kuelekea mechi nyingine za ligi.
Hivi ni kweli ili goli anaofunga Ki Stephane Aziz, inawezekana ni wachezaji wanafunga mara chache chache, ila akifunga inakuwa ni story sana kila sehemu kutokana na aina ya magoli yenyewe.
Yes, lile goli alilofunga Aziz Ki it's very rare kulipata kwenye ukanda huu ambao tunacheza mpira East Africa, hata Southern ukienda, it's very rare kupata magoli ya namna ile. Ile ni ishara ya quality binafsi ya mchezaji. Free kick ni nusu nafasi, sio clear chance. Ni nafasi ambayo unahitaji kuwa na uwezo binafsi wa mchezaji kuamulia mechi, na sisi Young Africans tunashukuru, tunafurahi kuwa na Aziz Ki na leo ameprove quality yake. Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Hawa ambao walikuwa wanambeza Aziz Ki kwa matoka amekuja hamna alichokifanya, leo amekifanya kilicho bora mbele yao. Kwa hiyo naamini kutokea leo nchi nzima itamheshimu Aziz Ki.
Tunaamini baada ya matokeo haya confidence inaweza imerudi mara mbili kwa mashabiki wa Young Africans baada ya mchezo uliopita ligi ya mabingwa.
Hapana, hapana. To be honest, hatukuwa na performance nzuri sana. Hii sio Young Africans ambayo mashabiki wameizoea. Kwa hiyo mimi naelewa opinion zao, naelewa comment zao na tunashukuru kwa alama moja, lakini naamini mengi ambayo tumejifunza kwenye dabi yanatuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuboresha yale ambayo tutakao tufanye vizuri kwenye mchezo huu. Tuna michezo ya ligi na tuna mchezo wa Confederation. Kwa hiyo naamini kutokea somo tulilopata leo natuongoza vizuri kwenye mechi za ligi na Confederation. Naamini Young Africans ita bounce back na washabiki wataenjoy.
Moja kati ya credit ambayo unayo wewe pia ni coach. Unaamini kwa mchezo huu Young Africans wanaweza kutumia kiufundi zaidi kuelekea mchezo unaofuata kimataifa?
Exactly. Huni nilikuwa nikisema toka mwanzo, tulikuwa tunahitaji kipimo kikubwa, mechi yenye intensity kubwa kama hii, pressure kama hii, kuweza kutambua au kupata picha ya nini kwenda kutokea kwenye mechi ya Club Africain. Simba wametupa changamoto nzuri, wameshindana vizuri, tactical, intensity, kasi, kila kitu na tumerespond vizuri. Kwa hiyo mengi ambayo yametokea leo ni assignment ya benchi la ufundi kwenda kuboresha kwenye uwanja wa mazoezi.
Na ukiona namna ambavyo timu imecheza leo, mwelekeo wa michezo inayofuata ya ligi kuu ya NBC na KMC mbele ya safari hapo, maandalizi yanaenda kuwaje?
Tumemaliza mchezo wa leo. Kesho naamini tukiamka tutakuwa tuna plan ya nini tunakwenda kukifanya kwenye mchezo wa KMC. Bahati mbaya hii michezo imeongozana sana. Kwa hiyo kila mchezo unapoisha tunakwenda kuplan nini tunakwenda kufanya kwenye mchezo unaofuata. Kwa leo tunasema alhamdulillah tumepata alama moja ambayo imetulindia heshima yetu ya michezo 43 bila kupoteza, lakini pia inatujengea sasa confidence kuelekea kwenye michezo mingine ya ligi.
Na inawezekana kuna jinsi ambavyo mnawajenga wachezaji wenu kisaikolojia zaidi. Kuna nyakati Fiston Mayele aliaminishwa kwamba tuliaminishwa kwamba hawezi kuscore zaidi ya goli mbili kwenye mchezo mmoja, akaja kuscore kwenye mchezo wao. Ki Stephane Aziz afanye chochote anakuja kufanya kwenye mchezo wao. Kuna namna ambavyo huwa mnawajenga confidence wasiathiriwe na haya maneno ya nje.
Nafikiri sasa hiyo ni credit kwa benchi la ufundi. Sioni kama viongozi wanahusika sana. Ni benchi la ufundi kwa sababu linakaa na wachezaji na wanalipwa kwa ajili hiyo ya kujenga confidence ya wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kama kuna kitu mmekiona kwa Aziz Ki basi inabidi rudi credit kwa Nasreddine Nabi na Cedric Kaze.
Maneno ya mwisho kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea michezo iliyofuata ya msimu pamoja na mchezo.
Kwanza tunashukuru kwa mwitikio wao wa leo. Haikuwa rahisi kutoka matokeo tuliyopata kuja kwenye dabi, wameitikia vizuri na niwapongeze kwa hilo, na naamini inaweza isiwe 100%, lakini angalau watakuwa wameridhika na sare hii, na tunajiandaa kwenye mechi ya ligi. Naamini tuta bounce back na tutapata rhythm yetu ambayo mashabiki wameizoea. Tunasema alhamdulillah kwa hii pointi moja ambayo tumeipata leo. Haikuwa rahisi. Simba walijiandaa vizuri, walikuwa na competition nzuri kwenye pitch na Young Africans tuka respond kwa maana ya timu kubwa inataka kurespond ikiwa inaanza mchezo vibaya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa alama moja na naamini natujengea confidence kuelekea mechi nyingine za ligi.
Hivi ni kweli ili goli anaofunga Ki Stephane Aziz, inawezekana ni wachezaji wanafunga mara chache chache, ila akifunga inakuwa ni story sana kila sehemu kutokana na aina ya magoli yenyewe.
Yes, lile goli alilofunga Aziz Ki it's very rare kulipata kwenye ukanda huu ambao tunacheza mpira East Africa, hata Southern ukienda, it's very rare kupata magoli ya namna ile. Ile ni ishara ya quality binafsi ya mchezaji. Free kick ni nusu nafasi, sio clear chance. Ni nafasi ambayo unahitaji kuwa na uwezo binafsi wa mchezaji kuamulia mechi, na sisi Young Africans tunashukuru, tunafurahi kuwa na Aziz Ki na leo ameprove quality yake.
Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Hawa ambao walikuwa wanambeza Aziz Ki kwa matoka amekuja hamna alichokifanya, leo amekifanya kilicho bora mbele yao. Kwa hiyo naamini kutokea leo nchi nzima itamheshimu Aziz Ki.
Tunaamini baada ya matokeo haya confidence inaweza imerudi mara mbili kwa mashabiki wa Young Africans baada ya mchezo uliopita ligi ya mabingwa.
Hapana, hapana. To be honest, hatukuwa na performance nzuri sana. Hii sio Young Africans ambayo mashabiki wameizoea. Kwa hiyo mimi naelewa opinion zao, naelewa comment zao na tunashukuru kwa alama moja, lakini naamini mengi ambayo tumejifunza kwenye dabi yanatuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuboresha yale ambayo tutakao tufanye vizuri kwenye mchezo huu. Tuna michezo ya ligi na tuna mchezo wa Confederation. Kwa hiyo naamini kutokea somo tulilopata leo na tuongoza vizuri kwenye mechi za ligi na Confederation. Naamini Young Africans ita bounce back na washabiki wataenjoy.
Moja kati ya credit ambayo unayo wewe pia ni coach. Naamini kwa mchezo huu Young Africans wanaweza kutumia kiufundi zaidi kuelekea mchezo unaofuata kimataifa.
Exactly. Huni nilikuwa nikisema toka mwanzo, tulikuwa tunahitaji kipimo kikubwa, mechi yenye intensity kubwa kama hii, pressure kama hii, kuweza kutambua au kupata picha ya nini kwenda kutokea kwenye mechi ya Club Africain. Simba wametupa changamoto nzuri, wameshindana vizuri, tactical, intensity, kasi, kila kitu na tumerespond vizuri. Kwa hiyo mengi ambayo yametokea leo ni assignment ya benchi la ufundi kwenda kuboresha kwenye uwanja wa mazoezi.
Na ukiona namna ambavyo timu imecheza leo, mwelekeo wa michezo inayofuata ligi kuu ya NBC na KMC mbele ya safari hapo, maandalizi yanaenda kuwaje?
Tumemaliza mchezo wa leo. Kesho naamini tukiamka tutakuwa tuna plan ya nini tunakwenda kukifanya kwenye mchezo wa KMC. Bahati mbaya hii michezo imeongozana sana. Kwa hiyo kila mchezo unapoisha tunakwenda kuplan nini tunakwenda kufanya kwenye mchezo unaofuata. Kwa leo tunasema alhamdulillah tumepata alama moja ambayo imetulindia heshima yetu ya michezo 43 bila kupoteza, lakini pia inatujengea sasa confidence kuelekea kwenye michezo mingine ya ligi.
Inawezekana kuna jinsi ambavyo mnawajenga wachezaji wenu kisaikolojia zaidi. Kuna nyakati Fiston Mayele aliaminishwa kwamba tuliaminishwa kwamba hawezi kuscore zaidi ya goli mbili kwenye mchezo mmoja, akaja kuscore kwenye mchezo wao. Ki Stephane Aziz hafanyi chochote, anakuja kufanya kwenye mchezo wao. Kuna namna ambavyo huwa mnawajenga confidence wasiathiriwe na haya maneno ya nje.
Nafikiri sasa hiyo ni credit kwa benchi la ufundi. Sioni kama viongozi wanahusika sana. Ni benchi la ufundi kwa sababu linakaa na wachezaji na wanalipwa kwa ajili hiyo ya kujenga confidence ya wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kama kuna kitu mmekiona kwa Aziz Ki basi inabidi rudi credit kwa Nasreddine Nabi na Cedric Kaze.
Maneno ya mwisho kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea michezo iliyofuata ya msimu pamoja na mchezo.
Kwanza tunashukuru kwa mwitikio wao wa leo. Haikuwa rahisi kutoka matokeo tuliyopata kuja kwenye dabi, wameitikia vizuri na niwapongeze kwa hilo, na naamini inaweza isiwe 100%, lakini angalau watakuwa wameridhika na sare hii na tunajiandaa kwenye mechi ya ligi, na watakuwa wameridhika na sare hii na tunajiandaa kwenye mechi ya ligi. Naamini tuta bounce back na tutapata rhythm yetu ambayo mashabiki wameizoea.